Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na biulumihi amin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna nasaluka ridwanaka wa jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Leo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2020 tunaingia kwenye sehemu yetu ya 8 2021, samahani, mwaka 2021 tunaingia kwenye darasa letu sehemu yetu ya 8, sehemu inayosema aina za dhikri. Aina za dhikri. Tuko chini ya aya ya 152 iliyomo katika Suratul Baqara, ndiyo bado tunazungumzia dhikri. Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Kwa hiyo leo tuko katika sehemu yetu ya 8 inayozungumza aina za dhikri. Nimeona tutoe karatasi kwa sababu ya kurahisisha aina za dhikri. Na hii ni kwa maana kwamba tulisema katika ufafanuzi wa dhikri ni nini, tuliona dhikri sio kumtaja tu Allah subhanahu wa ta'ala au kumsifu peke yake, lakini dhikri ina mambo mengi. Karatasi hii tunaitoa katika kitabu cha Imamu Ibnu Arabi, tulishakitaja kule katika vitabu vyetu vya mwanzo. Nani anaweza kutukumbusha mwanzo kabisa kwenye vitabu kule juu kabisa?
Sirajul Muridin,
Naam,
Sirajul Muridin
Sirajul Muridin fi,
fi sabili din, fi sabili din.
naam, fi sabili din. Sirajul Muridin fi sabili din. Tulisema utachukua juzu la ngapi? Ni juzu la ngapi? Na juzu la pili. Hizo ziko juzu 4. Kwa hiyo anahitaji kuona hizi aina za dhikri anaweza kuziona hapo, lakini pia kuna tafsiri ambayo imezikusanya pia zingine nyingi. Tafsiri ya Imamu al-Qushairi inaitwa Tafsiru al-Qushairi. Ukienda hapo ukisema fadhkuruni adhkurukum utakuta naye kazitaja baadhi. Lakini pia Imamu Sakandari, Ibn Ataillahi Sakandari katika Miftahul Falahi na amezitaja, lakini Sirajul Muridin amezitaja karibuni zote tutakazotumia. Kwa hiyo kwa kutaja aina za dhikri tutatumia kitabu kimoja. Aina ya kwanza, adhkuruni bitaati. Mmepaona eh? Aha. Yani tunatafsiri ile aya 152 ndio tafsiri yetu. Sasa kwenye tafsiri kuna sehemu ile dhikri fadhkuruni adhkurukum ina aina nyingi za dhikri. Kwa hiyo hapa anaanza kuzitaja.
Kwa hiyo adhkuruni bitaati, ina maana taa nayo inaitwa nini? Dhikri. Kwa hiyo aina ya kwanza ya dhikri kwa hapa kwenye kitabu ni ataatun. Taa ni dhikri. Ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa kumtii, anasema adhkurukum birahmati, na mimi nitawatajeni kwa rehema zangu, kwa rehema zangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoteremsha rahma kwa waja wake, huwa ni nini ile? Huwa ni nini? Ni dhikri ya Mungu.
Hizi karatasi ziko mbili.
Na
Karatasi ziko mbili.
Umegeuza.
umegeuza, tunaanza namba 28, 308. Inawezekana umegeuza 309.
Ilikuwa 311.
Naam?
Ilikuwa ni 319.
Tunaanza 308. Umepaona sasa? 308 ukurasa. Kama ionyeshe vizuri tukupe nyingine pamoja kwamba zionyeshe vizuri zote. Kwa hiyo unaposema kama mzaidi anaposema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ina maana Mwenyezi Mungu ni kwamba atutaje kwa nini?
Angalia na hii.
Kwa kuturehemu, ndiyo maana yake. Mwenyezi Mungu anapoteremsha rehma ni kama vile anawataja watu wake, viumbe wake. Jamani, sijui nimeeleweka? Kwa hiyo mtu tunapofanya maasi huwa tumetoka ndani ya dhikri, haumo katika dhikri kabisa, kwa sababu unatakiwa utii. Kwa hiyo mtu akimwingilia mkewe kinyume na maumbile anakuwa katoka kwenye taa, kwa hiyo kashindwa kufanya dhikri pale. Udhkuruni bitaati adhkurukum birahmati. Anasema qalau Ibn Abbas, hii kauli, hii tafsiri hii ndiyo tafsiri ya nani? Ya Ibn Abbas. Anasema wa Ibn Jubair, na Ibn Jubair tena ameweka chini kule kuna namba, angalia tafsiri ya Imamu Al-Qurtubi juzu la 3 ukurasa huo. Lakini pia Qurtubi amesema hadithi nani hiyo, Shakirun ndio kasema wala mdhkur Ibn Abbas, lakini hakumtaja Ibn Abbas. Lakini hapa Imamu Ibn Abbas anasema haya ni tafsiri ya Ibn Abbas. Yashhadu, kinachoshahidilia hii tafsiri ya hapa, ushahidi wake qauluhu azza wa jalla, ni kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema wa atiu llaha. Umeona hapo, wa atiu llaha warasula la'allakum turhamun. Kwa hiyo idhkuruni bitaati, kwa hiyo unapomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, unahesabika umo ndani ya nini? Ndani ya dhikri. Kwa hiyo hiyo dhikri ya kutii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atakutaja kwa kurehemu. Jamani, kama sieleweki mnaniambia sijaelewa. Tumeelewa hapo? Kwa tunahama, tunaenda aina ya pili. Adhkuruni bitaati, tena imerudi adhkurukum
Bimaunati.
bimaunati. Idhkuruni bitaati, nitajeni kwa kunitii. Adhkurukum bimaunati, na mimi nitakutajeni kwa msaada wangu, kwa msaada wangu. Kwa hiyo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mwenyezi Mungu manake tunakutaja kwa kuomba msaada. Kwa hiyo unapomwomba msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hile ni dhikri. Kumuomba msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhikri ile, kama tunavyosema kwenye surati al-Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ile kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu unahesabika unafanya dhikri, ni aina ya pili hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema adhkurukum bimaunati, na mimi nitakudhukuru kwa kukupa msaada wangu, nitakusaidia.
Ushahidi wake, shahiduhu qauluhu walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nimeeleweka? Lakini wa min hadithi Abi Hindi Ad-Dari, na katika hadithi ya Abi Hindi Dari, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu, idhkuruni bitaati adhkurukum bimaunati, bimaghfirati, kwa msaada wangu, kwa msamaha wangu. Kwa hiyo pia unapomtii Mwenyezi Mungu anakusamehe. Faman dhakarani, na yoyote atakayenitaja, faman dhakarani, na yoyote atakayenitaja, wa huwa li muti'un, na yeye kwangu mimi ni mwenye kutii. Kwa sababu unaweza kumtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa huna taa. Unaweza kumtaja Mwenyezi Mungu lakini huna taa. Hivi ni vitu tuangalie vizuri jamani. Faman dhakarani, na yoyote ambaye amenitaja, wa huwa li muti'u, na hali ya kuwa yeye kwangu ni mwenye kutii, fahaqu alayya, basi inawajibika kwangu, fahaqu alayya, basi inawajibika kwangu, an adhkurahu, kumtaja, bimaghfirati, kwa msamaha wangu. Iko moja sijui mbili. Jamani, nimeeleweka eh? Kwa hiyo hapo ni moja, lakini imekusanya viwili. Kuna kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kumtii, yeye atakutaja kwa msaada, lakini pia ukimtaja Mwenyezi Mungu kumtii, anakutaja kwa nini? Kwa maghfira. Kwa hiyo kuna watu wengine huwa wanamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala ya Mwenyezi Mungu kuwapa msaada katika mambo yao yakanyooka, Mwenyezi Mungu anageuza upande wa pili, anaona bora afanyeje? Bora msamehe. Maana Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anampa mja wake ambacho ni bora kuliko kile ambacho mja anafanyaje, anachoomba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaona huyu nimsaidie hiki, ngoja nimsamehe madhambi yake, hiki kwake ndio bora huyu. Maana yake ana jambo ambalo ana madhambi mengi huyu. Hadithi inaendelea inasema, waman dhakarani, na ambaye amenitaja, wa huwa li asin, na hali ya kuwa yeye kwangu ni asi. Unajua kuna watu wengine husoma Qur'ani hunywa pombe wakasoma Qur'ani. Kuna watu wengine huangalia mwanamke anatikisa makalio yake wakamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi Allahumma salli. Anaangalia makalio ya mwanamke au anaangalia mwanamke, subhanal malikil quddus. Kwa hadithi inasema, waman dhakarani wa huwa liasin fahaqu alayya, ni haki kwangu mimi, an adhkurahu bibaqtin, kumtaja mtu huyo kwa laana.
Shekhe, naomba urejea.
Waman dhakarani, na yoyote ambaye amenitaja, wa huwa li mutiu, hali ya kuwa kwangu mimi ni mwenye kumtii. Unajua kuna kitu kinaweza kudondoka ukasema ya Allah, hukusudia kumdhukuru Mwenyezi Mungu, lakini kitu kimedondoka unakusudia kwa sababu Mwenyezi Mungu akihifadhi, ukamtaja hata hivyo, hali ya kuwa wewe ni mtii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtiifu. Mwenyezi Mungu anasema fahaqu alayya, ni haki kwangu mimi, ni wajib, an akthirahu bimaghfirati, nitamtaja kwa msamaha, nitampa msamaha wangu. Waman dhakarani, na atakayenitaja, wa huwa li waasin, na hali ya kuwa yeye kwangu mimi ni asi, fahaqu alayya, ni haki kwangu mimi, an adhkurahu bimakti, nimtaje mtu huyo kwa kumlani, tampiga lana. Nimeeleweka eh? Kuna namba hapo, unateremka kule chini tu kwenye namba kule, kwamba hiyo imeitaja hapo, utaipata wapi? Kaitolea ushahidi, akhrajahu Ibn Lali wa Dailami wa Ibn Asakiri dhakara dhalika Jalaluddin Suyuti. Anasema binadhrati.
Imeanzia hapo juu namba 4 hapo.
Namba 4 kuna wa min hadithi Abi Hindi Dari qala Rasulullah sallama qala Allahu idhkuruni bitaati adhkurukum bimaghfirati faman dhakarani wa huwa li mutiu faaqwa alayya an adhkura bimaghfirati wa man dhakarani wa huwa li asin faaqwa alayya adhkurahu bimaqti. Hizo sakata sakata hizo ni watu wa hadithi wanajua hizo, hatuna haja ya kuingia kwa sababu sio somo la hadithi hili. Hizo swadi sini swadi ni vifupisho vya majina ya marawi wapokezi. Kwa hiyo ukiingia kwenye hadithi tutakuja kusoma kama somo la hadithi. Kwa hiyo namba 4 utaiona ni hadithi imetoka hapo, na hiyo namba 5 utaona ni hadithi imetoka hapo. Tena anasema kwenye Durul Manthuri ya Imam Suyuti juzu la pili ukurasa huo. Nimeeleweka eh? Haya, aina ya nne ya tatu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, idhkuruni bithanai, idhkuruni bithanai, nitajeni kwa kunisifu, binni'mati, kwa neema ninazowapatieni. Idhkuruni bithanai, nitajeni mimi kwa kunisifu. Kama vile mtu amekula akasema alhamdulillah, mtu kama alhamdulillah, umemtaja Mwenyezi Mungu kwa kumsifu hapo. Kwa hiyo kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhikri, kumsifu. Na ndio kama mtu anasema Allahu Azza wa Jalla ni dhikri ile. Kwa aina ya tatu ya dhikri ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata watu wa peponi da'awahum fiha subhanaka Allahumma tahiyatum fiha salam wa akhiru da'wahum anilhamdulillah. Kwa hiyo watamsifu Mwenyezi Mungu kule peponi, watakuwa wamemfanyia dhikri. Mwenyezi Mungu anasema adhkurukum bithanai bitaa, adhkurukum, nitakutajeni bithanai bitaa, kwa kuwasifu kwamba mmenitii. Bithanai bitaa, na mimi nitatajeni kwamba waja wangu hao mnawaona, hawa ndio wana kindakindaki hao, hawa ndio wenye kunitii. Yani Mwenyezi Mungu anajisifu kule mbinguni, anakusifia wewe. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimsifu duniani kwa neema aliyokupa, basi na yeye anakusifu kwa viumbe watukufu kwa kwamba umemtii. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo hii ni tunataka tufute ile hoja kwamba ukikaa tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kwamba hiyo ndio sifa peke yake. Alhamdulillah alladhi, hiyo ndio dhikri, alhamdulillah alladhi atamani washibani wasakani. Hiyo tu kusifu hivyo tayari Mwenyezi Mungu anajisifu kule, anajitapa kwamba mja wangu huyo, na anakutaja naye kwa sifa nzuri nzuri fulani, wewe mnamuona hivi hivi hivi, mtiifu wangu huyo. Hiyo ni aina ya tatu ya dhikri. Aina ya nne, idhkuruni bishukri, nitajeni kwa nini? Kwa kushukuru. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inahesabika umefanya dhikri. Kwa hiyo kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dhikri. Kama mzee Idi hapo ukimuuliza hali ya macho vipi kila siku, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana leo, dhikri hiyo. Alafu Mwenyezi Mungu anasema na yeye anakutaja kwa nini? Adhkurukum, na mimi ninakutajeni kuwapeni thawabu. Anakupa thawabu. Naam. Thawabu ni kama vile pointi kwa watu wa mpira, vile pointi ana pointi 6 na pointi ngapi, ndio hivyo. Mfano wake ni hivyo. Kwa hiyo watu wakimshukuru Mwenyezi Mungu inahesabika wamemdhukuru tayari. Ya tano, idhkuruni binini? Bidua. Idhkuruni bidua, nitajeni kwa kuomba dua. Kwa hiyo dua ni dhikri nayo. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, tunahesabika tu muda nya dhikri hapo, pamoja na kwamba tunaomba nini? Tunaomba dua.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimdhukuru kwa dua na yeye anafanyaje? Adhkurukum bil ijaba, nitakutajeni kwa kujibu. Kwa hiyo ile Mwenyezi Mungu anasema fadhkuruni adhkurukum, ina maana nyingi, haina maana moja. Ombeni, maana yake Mwenyezi Mungu ombeni nifanyeje? Ombeni ni wajibu, ndio maana yake. Usikae tu fadhkuruni adhkurukum, nitajeni na a. Fadhkuruni niombeni, adhkurukum ni wajibu. Kwa ndio tunakaa hapa, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, halafu nas'aluka aljannata wa na'udhu bika, ni dua hiyo. Sasa useme ampia kelele, shekhe, nauelewa namna gani wewe? Hii ni dhikri. Tena watu waifanya dhikri baada ya nini? Ya sala, na wanaifanya kwa kuinua sauti, ambao tumeona hadithi kule kwamba kuinua sauti ni kitendo kilichokuwepo tokea wakati wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu ndio asema lakini nyie hamfanyi dhikri, nyie mnaomba sasa Rabbana ighfir lana dhunubana kile. Amin. Sasa sio dhikri hiyo shekhe, ni uelewa wako wewe.
Sallu ala nabi Muhammad.
Allahumma. Sisi tunajua bado tunapiga dhikri tu, lakini ni kwa aina nyingine, ni kwa aina ya dhikri ya aina gani? Ya dua. Sheikh Omar, msikitini kwenu jamani, muweke madarisi haya. Jamani, tuko pamoja lakini. Ya sita, qala Fudail, Fudail anasema na pale ameweka namba pale, anasema idhkuruni bitaa, amerudia tena, nitajeni kwa kunitii, adhkurukum bithawabi. Hapo pia karudia kum. Kumbe wakati mwingine ukimtii Mwenyezi Mungu, badala ya Mwenyezi Mungu kufuria madhambi, Mwenyezi Mungu anayo malipo ya aina tofauti. Malipo ya Mwenyezi Mungu ni aina tofauti. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anaweza kulipa kujibu dua tu, kukujibu dua amekulipa tayari. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anaweza kujibu kwa kupa thawabu, au asikupe thawabu akakupa jema. Akakupa jema, tutakuja kuona huku mwanzo. Haya, hii unaweza kusema imejirudia. Haya, tuiache imejirudia, tuendelee. Sawa eh? Yadhkuruni bitati adhkurukum bithawabi, nitakuja kuthawabu. Huku ameweka na aya bayanuhu qauluhu, ubainifu wake hii ya sita, ubainifu wake innal ladhina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahbu zake, hata kukuhifadhia, kuhifadhi pia kuziweka vizuri thawabu zako, nayo ni malipo pia. Innal ladhina amanu, tafsiri yake hakika wale wote walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema, inna, hakika sisi. Hiyo watu wa tafsiri ya Qur'ani wanazungumza vitu ambavyo watu pendi kuviletaleta hivi, wanasema hapo kuna kitu kinaitwa almausulu lafdhi mafsulul maana. Almausulu lafdhi almafsulul maana, yani tamko limeunganika, limekuja kwa wingi, lakini maana yake ni mmoja tu. Watu wafani wa tafsiri ya Qur'ani kuna kitu wanaita hivyo, mausulu lafdhi, tamko limeungwa lakini mafsulul maana. Mausulu lafdhi, tamko limeunganika, inna sisi, lakini mafsulul maana, maana ni ya kitu kimoja, ya mtu mmoja au ya Mwenyezi Mungu peke yake. Innal ladhina amanu wa amilu salihati inna nudhi'u ajra, sisi mimi huwa situpi malipo man ahsana amala, ya mtu ambaye amefanya amali vizuri. Man ahsana, Mungu hakusema tu ya mtu aliofanya. Tunaingia ya saba, idhkuruni bitauhidi, nitajeni kwa kunipwekesha.
Idhkuruni bit nam ya saba tunaingia. Idhkuruni bitauhidi, nitajeni kwa kunipwekesha. Adhkurukum bitasdidi, nitawatajeni kwa kuwanyoshea mambo yenu. Adhkurukum bitasdidi, nitakutajeni kwa kunyooshea mambo, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumbe hata somo la tauhidi nayo ni dhikri tu. Watu wamekaa la ilaha illa Allah wahdahu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu. Tauhidi hiyo wanaambiwa hao wanafanya dhikri ya tauhidi yao, basi mimi nitawanyooshea mambo yao, nitawanyooshea. Ya nane, idhkuruni bil iman, idhkuruni bil iman, nitajeni kwa nini? Kwa kuniamini. Ndio ile ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasuli, enyi watu mlioamini dumuni kumwamini nani? Ile kumwamini Mwenyezi Mungu ni dhikri. Kwa maana hiyo ni kwamba tunapoingia kwenye maasi halafu mtu akamkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba hapa tayari umo ndani ya dhikri hapa. Idhkuruni bil iman, nitajeni kwa kuniamini. Adhkurukum bithawabil jinani, nitawatajeni kwa thawabu za kuwapa pepo. Adhkurukum, nitakutajeni bithawabil jinani, kwa thamani ya kuwapa pepo. Na aya yake ameitaja Al-Baqara aya 20 kadhaa. Sema shahiduhu, ushahidi wake, qauluhu wabashiri alladhina amanu wa amilu swalihati, mpaka mwisho kule mtaji wa pepo. Kwa hiyo ukisema wal asr innal insana fi khusr illa alladhina amanu, unaweza kusema isipokuwa wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Kina Sheikh Fataki huwa wanaita wakati mwingine tafsiri za ukakasi hivi. Sheikh, vipi mbona umesema alladhina amanu wenye kumtaja? Nasema kuamini ni katika nini? Katika dhikri. Ya tisa anairudia Mwenyezi Mungu, idhkuruni bishukri adhkurukum biziada, nitakutajeni kwa nini? Kwa ndio ile la inshakartum la azidannakum. Huku nyuma tumeona ukifanya shukuru ya huku nyuma Mwenyezi Mungu anafanyaje? Adhkurukum bithawabi. Sasa hapa anasema kuna wakati mtu mwingine anaweza akafanya shukurani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampi thawabu, isipokuwa anampa nini? Anampa ziada. Shahiduhu, ushahidi wake, kauluhu la in shakartum la azidannakum, anataja hapo na sura kaitaja. Naam, Surat Ibrahim. Al-ashiru, aina ya 10 ya dhikri, idhkuruni ala dhahri al-ardi, nitajeni juu ya mgongo wa ardhi. Haya, juu ya mgongo wa ardhi ni kumtaja Mwenyezi Mungu kivipi? Naam, ni kutembea kama anavyosema Fataki, kutoka nyumbani kwako kwenda wapi? Msikitini, kutoka nyumbani kuja kwenye darasa. Yaani ile tayari ni dhikri umeshaandikiwa hapo. Kama hawa ambao wametoka na jeneza wamekwenda kuzika, ile kutembea kwenye mgongo wa ardhi ukiwa na jambo la kukusudia jambo zuri, tayari ni dhikri hiyo. Ndio ile wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Unasafiri kwenda biashara, unasafiri kwenda kumtembelea mgonjwa, unasafiri safiri hivi, yani kutembea kwenye mgongo wa ardhi Kwa kusudia jambo lote lile la kheri, ile kutembea ile hesabika ni dhikri. Kama akina Sheikh Yasini hapa wamegangamara, mimi nataka niwapeleke watu ile watu wametoka darsa, unausafiri kama akina Sheikh Shabani, twendeni niwapeleke. Ile kutembea kwa vile unahesabika humu ndani ya nini? Ndani ya dhikri. Subhanallah. Sallu ala rasulillah. Dini ya Kiislamu tamba. Tamba. Ndio unaweza kusema fadhkuruni. Mwenyezi Mungu anasema tembeeni kwenye ardhi kwa ajili ya kheri, adhkurukum. Tena Mwenyezi Mungu anasema mkifanya hivyo juu ya ardhi, adhkurukum fi batniha, na mimi nitakutajeni ndani ya nini? Ya ardhi, kaburini kule, na mimi nitashughulika na nyie, nitaleta malaika kuwatembeleeni kule, kama tulivyosoma ile mujibul qabri. Kuna malaika ambao kazi yao wameumbwa kuja kuwajibia watu masala wapi? Sasa ni kwa mtu ambaye kazi yake huwa ni tasarufati. Sheikh Mansuri anabeba zana zake hizi kwamba anakuja kurekodi, yani ile kubeba tu pu tayari anahesabika humo ndani ya nini, hajarekodi bado. Famshu fi manakibiha wa kulu min, hiyo ni dhikri ile. Kwa hiyo unatoka out na mkeo ni dhikri hiyo.
Sallu ala nabi.
Allah unafurahisha familia mahala, usifikirie tu ya ilaha illa Allah. Hapana, Uislamu sio finyu kiasi hicho. Sheikh Mansuri upo hapo. Kwa hiyo wewe kamera zako umebeba mgongoni, usemi ya Allah ya Allah, unaandikiwa kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshajua unafanya dhikri, unatembea kwenye ardhi kwenda kufanya jambo kule. Hujasema ya Allah wala nini. Zinapita. Kwa hiyo ndiyo maana tukasema hii ni aya ambayo ni zawadi kwenye ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si inaeleweka eh? Ambao tulisema kule Jibril alikuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, furahi wewe, furahi, umepewa aya ambayo hawajapewa nyumati zingine. Nyumati zingine hawajapewa hii. Nyumati zingine ilikuwa kutembea kwenda mahala tu ni issue mpaka ufike ufanye. Sio umetoka tu. Lakini umetoka zako umefika msikitini hujaswali, unaandikiwa dhikri tayari. Na ukifa Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema mimi nitashughulika na wewe kaburi, lazima nikuletee malaika waje kujibu maswali kule. Ulikuwa unatembea unafanya dhikri ikhtiyaran, Mwenyezi Mungu anakuletea malaika baada ya kutembea qaharan. Kuna mtu huwa anatembea kwa lazima na kuna mtu anatembea kwa khiari. Maiti huwa anatembea kwa lazima, kama hiyo maiti. Alhakumu takathuru hatta zurtumul maqabira ziyadatul qahra. Muda wa darasa umeisha. Tumalize kama mbili hivi. Nimeeleweka eh? Pia kule ameweka namba, amekuwekea na kitabu kule chini cha ziada, ukitaka tafuta kitabu hicho ukurasa huo. Ya 11, alhadi ashara 11, idhkuruni fi dunya, nitajeni wapi? Duniani. Adhkurkum fil uqba, nitakutajeni kiyama. Si tumeelewana? Idhkuruni fi dunya, nitajeni duniani. Adhkurkum fil uqba, nitakutajeni kiyama. Qala Asma'i, Asma'i anasema hivi, anasema waqaftu bi Arafati, nilienda kusimama wapi? Arafa. Asma'i anasema alipata kwenda Arafa kule hija. Waqaftu bi Arafati, nisimama Arafa. Faraaitu arabiyan, nikamwona Mwarabu waqifan, amesimama. Yaqulu, nikamwona Mwarabu kasimama hapo Arafa, anasema hivi, ajabat ilaika alaswati, Mwenyezi Mungu yanafurahisha kwako masauti, bidhurubi lughati, yanayotoka kwa aina tofauti, bidhurubi lughati, yanayotoka kwa lugha tofauti. Yasalunaka alhajati, hayo masauti Mwenyezi Mungu yanakuomba haja mbalimbali. Akasema wahajati ilaika Lakini mimi haja yangu Mwenyezi Mungu kwako. Jamani, tuangalie watu walivyokuwa wacha Mungu hao. Mmeona hapo? Waqaftu bi Arafati, nienda kusimama katika uwanja wa Arafa. Faraaitu arabia, nikamwona Mwarabu waqifan, amesimama, yaqulu, yule Mwarabu anainua sauti anasema, anamwambia Mwenyezi Mungu, hajabati ilaika aswati, e Mwenyezi Mungu, hapa watu wako wanaombaomba dua, masauti yanakuja kwako, yanakufurahisha, ni mazuri, yanakufurahisha Mwenyezi Mungu. Bidhurubi lughati, hawa watu wamesimama Arafa wanakuomba kwa lugha tofauti tofauti, Wasukuma, Wahehe, Wazaramu, Waingereza, Waindonesia, wa hivi, lugha tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu na masauti Mungu unayasikia. Yasalunaka hajati, wanakuomba haja tofauti tofauti. Lakini huyu Mwarabu huyu Asmaia anasimama anamsikia yule bwana, lakini anasema wa hajati, Mwenyezi Mungu naomba unisikilize vizuri sasa, haja yangu ileka kwako, antadhkuruni inda bila, unitaje mimi nitakapokuwa ninaoza kaburini, ndio nataka unitaje hapo sasa. Mi haja yangu sina hapa, ninaomba mtoto nini, hapana. Unitaje nikioza, idha nasiani ahlul dunya, watakapofanyaje? Watakaponi, si mtu kifa tena kusahau. Nani anamtaja Mporogomi alikuwa hapa msikitini? Nani anamtaja leo? Sasa huyu anasema mimi haja yangu Mungu ndio hiyo, sitaki unipe nini nini, mimi haja yangu Mungu wewe, nataka mimi nikiwa kaburini sasa ndio wewe unanitaja huko, fulani bin fulani, jamani nendeni malaika mkamtembelee. Hiyo ndio haja yangu. Nani kati yetu anaomba hivyo? Hata mimi nilipokwenda hija sikuomba hiyo. Allah nzito ndio hiyo sasa. Fadhkuruni fi dunya, nitajeni duniani, haja zenu sie duniani, tumieni huo muda wa dunia, msifanye mchezo nyie, kwa sababu mkishaondoka duniani na mimi nitakuwa na mimi sasa mmenipa tena cha kufanya, nitawafanyieni kitu kadhaa. Sasa leo watu wanapoteza muda, mtu anaenda kwenye mpira wa Yanga na Simba, mtu anakwenda kwenye hutuba, yani mtu anapoteza muda kabisa. Ndiyo, kusikiliza hutuba ni jambo la kheri, pia ni dhikiri, lakini zikutana dhikiri mbili, unachagua iliyo bora. Mimi nafikia tuishie hapo, maana hatuwezi kuzimaliza, au tuishie hii inaishia kwenye karatasi hii.
Sio 12.
Aya athani ashara ya 12, idhkuruni bi ikhlasi niyya, idhkuruni bi ikhlasi niyya, nitajeni kwa kunitakasia nia zenu. Mtu kuweka nia yake ikawa nzuri, na kama nilivyosema, wanachuoni wanasema ili nia ya mtu iwe nzuri lazima nia yake ipate vitu vitatu: niyatul amili, niyatul amali, niyatul maamuli. Ili nia ya mtu iwe imeswibu, kwanza ni niyatul amili, ni nia ya wewe mwenyewe, uko vizuri kiasi gani. Wewe mwenyewe umekuja na simu yako hapa inapiga piga kelele, nia umeshaporomoka tayari, umeshaanguka. Ndio hivyo Sheikh, watu wanatoa sadaka, unataka kusema anatoa nani? Mwezi wa sadaka, wewe weka hapo meki ifanye kazi. Watu hawaangalii.
Tunatumia fursa.
Hii ni fursa bana. Sijui nimeeleweka jamani? Ikhlasi nia ni niyatul amili, niyatul amali na niyatul maamuli. Nia ya wewe mwenye kufanya na kile unachokifanya ukifanya vizuri, na yule unayemfanyia. Wewe mwenyewe kwanza umekamilika. Hii inatuonyesha tujakamilika, kwa sababu umeacha simu on, wewe mwenyewe umeshakupiga chini, haujawa tayari. Halafu nia ya ile unaifanyia amali yako unaifanya inavyotakiwa, halafu na nia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu umemsafia nia? Au umekuja kusali lakini bado hujaridhika, kama tulivyosema jana, nguzo zile za dhikri, hujaridhika na Mwenyezi Mungu tokea asubuhi mpaka saizi hujapata riziki, umekuja hapa bado unawaza riziki tu, bado hujamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo katika swala, mwachie hiyo kazi mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko wakati Nabiullah Suleiman alimuona sisimizi anatoka anakwenda kutafuta riziki, anarudi anatafuta riziki, anakwenda anarudi. Suleiman akamwambia, mimi naona kama unahangaika sana wewe. Hivi wewe Kwa mwaka mzima hasa unatumia kiwango gani chakula? Akaambia mimi ponje moja tu ya mtama moja tu mwaka mzima napiga. Akaambia unaonaje nikutengenezee mimi tundu nikuwekee humo na mahitaji yako? Akasema itakuwa vizuri, utakuwa umerahisishia mimi kazi yangu itakuwa ni kuabudu tu, ni kumsabi Mungu tu. Akamchukua yule sisimizi akamweka kwenye tundu, kafunga. Wamekaa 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 siku tatu, muda hujaisha, Nabiullah Suleiman kaja na nyingine. Mwaka haujaisha siku tatu, kaja na nyingine. Anafika anakuta yule bwana kala nusu. Nabii Suleiman akamwambia, bwana sasa mimi sinajua kama nimepewa lugha zenu nyewe wadudu najua. Sasa mbona tunadanganyana ndugu yangu vipi? Akamwambia sijakudanganya. Sasa kama hujanidanganya bado siku tatu. Wewe umeniambia punje moja kwa mwaka. Kwa sasa hivi ningekuta labda tuungaunga, maana yake umeshapiga siku 300 na ngapi? 350 na ngapi? Na saba. Maana siku ni 300 na ngapi? Na 60. Umeshapiga sasa, mbona hii ni nusu? Akamwambia mimi Suleiman, hebu sikiliza bwana, tusitaniane na wewe usinitanie. Mimi wakati nilipokuwa natoka huku na huku naenda naenda naenda, ile pale nilikuwa namtegemea nani? Mungu. Sasa humu umenifunga humu, umeniweka humu, mimi inabidi nikutegemee nani? Wewe. Manake mpaka upewe na Mungu alafu ndio ufanyeje? Sasa ikiwa ukasahau na mimi nimesha sintakufa, ndio maana nimepiga nusu, hata ukinisahau nipige tena mwaka mwingine ulioya. Kwa tufanye ikhlasi. Haya, hapa ni pagumu, hapa ndio tunapoangukia. Yaani hii ya 12 hii ya 12 ndio inatuangusha kabisa. Udhkuruni bi ikhlasi nia, nitajeni kwa aina ya 12 ya dhikri. Aina ya 12 ni kutakasa nini? Kumbe kutakasa nia nayo ni dhikri. Kwa hiyo tunaposema nawaitu nawaitu sauma ghadi, so wewe unasema haifai, kumbe si tumo ndani ya nini? Ndani ya dhikri. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisi, ile ikhlasi ile ni dhikri tayari. Kwa hiyo mkintaja kwa nia safi, hapa ndio tunapoangukia hapa. Mwenyezi Mungu anasema adhkurukum, mimi nitakutajeni, bi an uhyikum, bi an uhyikum, nitakutajeni kwa sababu nitakuhuisheni duniani hayatan tayyibatan, nitawapeni uhai mzuri.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli ala sallam. Hatuna maisha mazuri leo, tunahangaika ni kwa sababu hatujafanya ikhlasu nia. Na ndio maana Jafari kule kwenye Barazanji kuna ubeti kule anasema bi ikhlasi nia, udhkuruni bi ikhlasi nia, nitajeni kwa kunitakasia mimi nia yangu, adhkurukum, nitakutajeni, nitakulipeni, bi an uhyikum au bi an uhyiyakum, naweza kuleta hivyo kwa sababu nitakuhisheni hayatan tayyibatan, uhai ulio mzuri. Ushahidi, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, alafu fala nuhiyannahu hayatan tayyibatan. Aya mnazijua. Adhkurukum bi an uhyiyakum, nitakutajeni kuwahishieni hayatan tayyiba. Kwa hiyo Waislamu wengi tunasali lakini maisha bado hatujamtaja Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi nia. Tuleteni ikhlasu nia. Ndio kama vile tulivyosema mfano wa jana, mtu ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa hana ikhlasi ni kama mtu ambaye kafanyaje? Kafanyaje? Subhanallah. Katengeneza boksi kalipamba vizuri, lakini ndani hamna kitu. Sasa unategemea Mwenyezi Mungu atakupa nini? Hamna kitu. Haya.
Yohana salama, kesho tena tutatoa zingine mpaka tuzimalize hizo aina, ziko 50.
Kwenye nia.
Naam.
Kwenye nia kuna amil na maamuli, ya tatu sijaelewa.
Nia, ili nia hiyo imetimia daraja ni vitu vitatu. Kuna niyatul amil, alafu kuna niyatul maamul, alafu kuna niyatul amal, alafu kuna niyatul maamuli. Ni wewe kwanza amali yako unayoifanya, alafu yule unayemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini Mungu bwana, Mungu ana watu wake bwana. Ana watu wake wewe. Katibu mkono umeonyesha mkono.
Sijaelewa shekhe, pale kwenye ile inna alladhina katika Suratul Kahfi umesema tamko limeunganika.
Wapi? Si kama vile Mungu anasema inna a'tainaka al-kauthar, sisi, inna anzalnahu, sisi tume, sisi, anna sababna almaa saba, sisi. Umeona tamko limekuja kwa kuunganika. Wanasema mausulu lafdhi, tamko limeunganika, lakini mafsulul maana, maana yake ni ya mmoja tu, maana yake imejiachanisha, maana yake maana imeachana. Kwa hiyo ndio mtu anaweza kusema sisi tumekuja hapa, lakini yuko peke yake tu. Sema sisi tumekuja na nani? Ameunganisha tamko, lakini maana zipo zimetofautiana, zimeachana, maana ile imeachana. Naam, bado kama dakika mbili. Na bado moja. Wa alaikum salaam.
Naomba kufahamu hapa umegusia aina za miendo hiyo kwamba kuna mwendo wa hiari na karaha, kwamba maiti anakwenda mwendo wa karaha au wa lazima.
Naam. Rudia tena, kuna
Hii aina za miendo kwamba kuna mwendo wa hiari, unaweza kutembea juu ya ardhi kwa hiari, lakini unaweza kutembea juu ya ardhi kwa lazima, ni kulazimishwa. Shekhe, ukagusia maiti kwamba anakwenda mwendo wa kulazimishwa.
Si anapelekwa amebebwa. Anakataa. Ushaona maiti anasema mimi siendi. Anakwenda qaharan.
Tumswalie Mtume.
Ndio tunaambiwa tuzuru makaburi tukiwa tuko hai, maana utaenda kuzuru ikhtiyaran, utazuru kwa ikhtiyari, lakini ukienda kule ndio hiyo alhaakum takathuru hatta zurtumul maqabir. Ile ziada kule ni ziaratul qara. Au mgonjwa, unaona mgonjwa analishwa, hawezi, analishwa qaharan, iko hivyo. Na hata tunapokuwa tunaishi kuna dhikri tunazifanya kwa lazima. Kwa mfano ukilala umeingia ndani ya dhikri, wajalna naumakum subata, ni taa, lazima ulale. Pamoja kwamba leo sisi tunalala wakati wa kuamka, tunaamka wakati wa kulala, tuko tofauti. Sisi leo mtu analala wakati wa kuamka na anaamka wakati wa kulala. Yaani mtu yuko macho wakati anatakiwa alale na analala wakati ambao anatakiwa yuko macho. Hapo si nitakuwa nimeeleweka eh? Naam? Hapajakaa sawa. Kama pajakaa pamesimama, itoshe kwamba pamesimama. Sisi tunakuwa macho wakati ambapo ni lazima tuwe tumefanyaje? Wakati tuwe tumelala. Na tunaenda kwenda kulala wakati ambapo tunatakiwa tuwe macho. Usingizi una aina nne, lakini usingizi mzuri ambao mtu anatakiwa alale ni ule usingizi wa baada ya lisha, ndio usingizi mzuri kabla ya saa 8. Kwa hiyo hapa mtu anatakiwa afanyeje? Alale. Kanu qalila min al-laili ma yahjaun, ndio wa bil ashari hum yasafirun. Watu wema ni wakati wa sahari wao wanakuwa wanamsaba Mwenyezi Mungu. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi laili wa qur'anal fajr. Wakati watu wanafanya ibada wewe umelala. Asubuhi inapumua, asubuhi inatanafas, asubuhi inapumua, inapumua wewe umelala. Ipumue uko macho upate ile hewa. Ndio tuko hivyo. Mzedi unauliza. Haya, malizia maana muda umetuishi. Naam.
Bismillah. Shekhe, na yangu mawili,
Naam.
ili moja linalohusu katika msikiti.
Ndio.
Na moja langu mwenyewe binafsi.
Naam.
Hili la hapa katika msikiti, shekhe, nauliza haya mambo yanaendelea katika matangazo ya watu wanapoambiwa jamani, simu zenu mziangalie na hivi.
Ndio.
Matangazo hayo yamewekewa vibao nje na wapi
Wataweka. Sasa hivi wanatangaza lakini wataweka.
wataweka.
Naam.
Hilo moja. Langu mwenyewe binafsi shekhe, jicho langu linacheza chini na juu, linanipa wasiwasi.
Ndio.
Naomba kuuliza maana yake.
Maana ya vichezo huwa inategemea damu ya mtu. Tafsiri za vichezo zote huwa hazifanani. Zinafanana kwa watu baadhi, lakini kwa baadhi hazifanani.
Sijaelewa shekhe.
Tafsiri ya vichezo vya mwilini, huwa hazina tafsiri moja kwa watu wote. Kuna mtu mwingine ili apate pesa anawashwa mkono wa kushoto na sio mkono wa kulia. Kuna mtu mwingine akiosha mkono wa kulia ni kutoa, mwingine akiosha kulia ni kuingiza. Wako hivyo. Kuna mtu mwingine kwa sababu damu tuko tofauti, vichezo vinatokana na damu, ile ni hisia damawi. Kuna mtu mwingine ikicheza jicho chini anapata kheri, mwingine anapata shari. Sijui umeelewa? Kwa hiyo unachotakiwa wewe, yani kwa ujumla na usahihi wa kujibu, wewe ujipime mwili wako, ujipime kichezo kinapocheza huwa inatokea nini. Na wanachuoni hapo kwenye vichezo wamesema kuna mtu mwingine ikicheza siku moja tu haina maana kwa mwili wake mpaka kifike siku 3 4 ndio kinamaanisha. Na kuna mwingine ikicheza mara moja tu ti anajua sijui umeelewa mzaidi. Iko hivyo. Kwa hiyo siwezi kujibia moja kwa moja kwa sababu ni vitu viko tofauti tofauti. Ni kama vile vile mtu anapofundisha ilmu tiba. Ilmu tiba ni vizuri kumfundisha kama mtu khawasi za sura. Umfundishe bana mfana bima lam tana rabbi alimna alladhi anfa'una rabbi fakhina wa fakhi alana wa qarabati lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar rabbi wafiqna wa wanfiqhum lima tartadi qawlan wa fil karama warzuq kulla halalan daima wa khilla itqiya ulama nahdha bi khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa qirra bi rida minka al-uyun wa akhdha anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulu manun wa fi risturi anta akram man satar wa salatu llahi tahsha al-mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa bikitabi fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sabil masabiha al-ghurar. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbuna Allahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.